Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin sallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, taqullaha, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Waislamu,
Nimeleta hapa aya takribani kadhaa na nitazibainisha kwa ufupi sana za zinazoonesha asili ya wanandoa. Moja katika aya na ni aya mama katika surati Rum, na hii aya imekuja pale, kuna mfululizo wa aya takribani 6, aya ya 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hizi aya ni aya ambazo Allah ametuashiria, ametuonesha ishara zake kubwa kubwa. Ni kama vile amecompile zile ishara kubwa. Lakini tazama jambo hili la ndoa limewekwa kama ishara ya pili kwa ukubwa. Na haikuwa Allah kufungamanisha aya ama kuziweka kwa pamoja kibubusa, lazima kuna implication yake. Moja katika implication ni kwamba ndoa ni jambo adhimu kubwa sana katika mission yetu kama makhalifa. Tazama, imekuwa ya pili katika zile ishara kubwa, uumbaji wa mbingu saba na ardhi, kufa kwetu, kulala kwetu, kutofautiana kwetu kwa rangi na ndimi zetu na kadhalika na kadhalika. Second in rank. Sasa Allah anasema wa min ayatihi, katika ishara za kuwepo ukubwa na utukufu wa Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, ni kukuumbieni, kutuumbia sisi kutokana na nafsi zetu sisi wenyewe. Na hapa anabainishwa Nabii Adam alayhi salam, kwa maana kwamba mama yetu Hawa ambaye ndio mwanamke namba moja, yeye aliumbwa kutoka kwenye mbavu fupi ya kushoto ya baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu baada ya kuumbwa na Ibilisi kufukuzwa katika rehma za Allah, kuondolewa peponi, akawa admitted baba yetu Adam pale peponi. Al-Imam Ibn Kathir anasema kwenye kitabu chake Qisas al-Anbiya, anasema Al-Imam anasema baba yetu Adam akahisi uchovu pale peponi, hakuna mtu wa kumpa faraja, wa kumpa ile amsha amsha ya ndoa. Kwa ule uchovu akasinzia. Basi Allah wakati ule amesinzia baba yetu Adam alayhi salam, Allah akamuumbia mwenzake ambaye ni mama yetu Hawa. Anashtuka hivi baba yetu Adam anamuona mwanamke pale, akamuuliza wewe ni nani? Mwanamke yule akamjibu, mimi ni mwanamke. Kwa hiyo wakajibizana pale, kuna maswali yalipita pale, unaitwa nani? Hawa. Kwa nini umeitwa hivyo? Nabii Adam, manake na mama yetu Hawa alitaka kumchallenge. Wakawa wanajibizana fulani pale, ameeleza Al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake hiko. Then baadaye mama yetu Hawa akamjibu Nabii Adam akamwambia, nimeumbwa. Kwa sababu Nabii Adam alimuuliza umeumbwa kwa ajili gani? Akamwambia nimeumbwa kwa ajili, kwa lengo la kukupa utulivu wewe. Aya hii inasema kwamba azwajan litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Then anasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu, baina ya mke na mume, mawaddatan, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika, anahitimisha Allah anasema inna fi dhalika, katika haya, katika ndoa, jambo lote la ndoa lile lilivyo, la ayatin liqaumin yatafakkarun, kuna ishara kwa watu wenye kutafakari, wenye kutia akilini. Sasa tazama hii aya ilivyo. Mtu akisoma hii aya anaweza asione mambo hapa, lakini ukitulia utaona mambo hapa yamebainishwa. Moja katika mambo ni asili ya mwanamke na asili ya mwanamume, hapa yamebainishwa. Na ndivyo ilivyo. Unajua kwenye Qur'ani iko hivi, Allah anapobainisha mambo kuwaambia wanadamu ama kubainisha masala mbalimbali yanayowahusu ambayo yamekuwa connected na mwanadamu, yale mambo anabainisha kwa msingi wa asili yao. Narudia, aya zote ambazo zinazungumzia habari ya sheria za ambazo Allah amebainisha maelekezo kwa wanadamu, zote zimewekwa juu ya misingi ya asili ya mwanadamu mwenyewe. Ukitazama aya zote utaziona. Zipo aya ambazo zinabainisha Asili moja kwa moja na zipo ambazo hazijataja asili moja kwa moja, lakini ukiisoma aya unaona nyuma yake aya ile imekaa juu ya msingi wa asili ya yule mwanadamu anayekusudiwa pale. Moja katika aya hizo ni hii hapa. Kwa aya zote za ndoa ukizitazama kwenye Qur'ani, chini yake ni kana kwamba ukizifunua unakuta kuna asili pale ya wanandoa ipo pale. Tafuta kwenye Qur'ani aya zote utaona ziko hivyo. Sasa hii ni mojawapo. Allah anasema litaskunu ilaiha, mpate tulivu kwao. Maana yake ni kwamba wao Allah amewaumba kwa potentials ambazo ni maalum kwa ajili ya kutoa utulivu kwa mwanamke, kwa mwanaume. Potentials hizo ni uzuri ambao ni wa kipekee. Wanadamu wote wameumbwa kwa uzuri, lakini uzuri wa mwanamke ni uzuri ambao ni uzuri maalum kwa ajili ya kumpa utulivu mwanamume. Ndio utamuona mwanamke ukimtazama akivua nguo zake, utamuona mwanamke anavutia. Utaona mwili wake ni wa mapambo mapambo. Yaani Allah amemseti mwanamke katika setup ambayo ina compliment mwanamume. Uzuri. Then kuna uzuri wa viungo na uzuri wa mifumo yake. Sasa mimi nitachukua kitu kimoja tu. Hapo kuna vitu vingi sana vya kubainisha hapa. Kitu kimoja tu kinatosha hapa. Nacho ni moyo wa mwanamke. Na hii ndio asili ya kwanza kwa undani wake. Asili ya kwanza ni uzuri wake, lakini tukimchukua mwanamke tukaingia ndani yake tunakutana na moyo wake. Huu moyo wake ukoje huyu mwanamke? Ni moyo ambao ishara katika tiba zinaonesha ni moyo wenye hisia nyingi sana na za haraka. Kadhalika ishara zinaonesha ni moyo ambao unachechemuliwa zaidi na mambo yote yanayochechemua hisia. Kuna mambo ambayo yenyewe yanachechemua hisia. Sasa mwanamke anachechemuliwa zaidi na mambo haya. Nikisema kuchechemua namaanisha kuwa stimulated, kuamshwa. Yani kuna asili ambayo Allah amemwekea mwanamke inaamshwa, ama mwanamume inaamshwa kwa kutazamana ama kuamiliana, kwa kushikana na kadhalika, kwa jinsia tofauti. Kwa hivyo mwanamke anachechemuliwa zaidi kwa mambo yenye kuchemua hisia kulikoni mwanamume. Kadhalika mambo hayo yanajumuisha maneno, yanajumuisha kuhudumiwa, huduma. Lakini kadhalika utaona sasa kinyume chake cha hii asili ya mwanamke kuwa na hisia nyingi na za haraka zaidi ni vitu vifuatavyo. Moja, ni rahisi sana huyu mwanamke kuharibikiwa kihisia, kwa maana kwamba ikitokea ametenguliwa kihisia, ni rahisi yeye kutenguka kihisia. Ikitokea amekutana, amekuwa exposed, amekutana na hisia hasi ama na jambo ambalo linachechemua hisia hasi, ni rahisi sana huyu mwanamke kutenguka kihisia. Lakini kadhalika hisia zake zipo tenge, tumesema. Yaani ni kana kwamba ni kitu fulani kimetegeshwa fulani, kikitikiswa kidogo kinatenguka. Ndio namna ambavyo hisia za mwanamke zilivyo. Nitakwambia hapa mambo yanayotengua hisia za mwanamke, na hii ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu mwanamume asipofahamu hii asili inaweza ikawa ni sababu ya kuamplify migogoro ndani ya ndoa, ama inaweza ikawa ni sababu ya kuzuka kwa migogoro mipya kwenye ndoa, ama inaweza ikawa ni sababu ya tatizo lilikuwa ni dogo lakini haliishi, halimaliziki. Tazama kazi nyingi za nyumbani. Mwanamke anapokuwa exposed na kazi nyingi za nyumbani, zile kazi zinatengua hisia zake. Mwanamke tangu anaamka asubuhi anaosha vyombo, anafanya kazi ile, anafanya kazi ile, anafanya kazi ile, anafanya zile, anachukua hichi, ana vyakula vya aina tano anapika, sio ana jambo lile, kuna mtoto kajisaidia kule anatakiwa akamsafishe, kuna jambo gani kule imetokea, sio ndani mtoto kaanguka kajikwaa, anatakiwa akamchukue amrekebishe vizuri. Kuna nani sio baba Fatu anatakiwa nguo zake zifuliwe, zinyooshwe, ziwekwe pale. Kuna jambo gani linatakiwa lifanyike asubuhi mpaka jioni, mwanamke ameshinda na vurugu nyingi pale nyumbani. Kazi nyingi zinatengua hisia za mwanamke. Matokeo yake mbaba anakuja nyumbani anategemea apokelewe vizuri na mke. Mke hana nishati ya kumpokea kwa sababu hisia zake zimetenguka. Lakini kadhalika tunasema maneno makali, na sisi tunafahamu maneno makali yakoje, yanatengua hisia za mwanamke kwa haraka zaidi. Lakini kadhalika kufokewa, maneno makali na kufokea kuna tofauti kidogo hapa. Unaweza ukatoa neno kali lakini kwa upole. Lakini unaweza ukatoa neno kali kwa ukali, huku ndio kufokewa.
Mwanamke hisia zake zinatenguka kirahisi na kwa haraka sana akifokewa. Lakini kadhalika kuna kutopewa attention. Mwanamke katika mambo ambayo anahitaji ni kupata attention kwa mume wake. Na hapa vijana wadogo wapo hapa ambao wanategemea kuoa, inatakiwa wajifunze, kwa maana kwamba mpe mke wako attention. Unaweza ukawa umekaa wewe na mke wako pale ndani, yani jitahidi ajue kwamba wewe upo una umakini naye, yani upo attention na yeye. Yani usio umekaa pale ndani alafu kama huna habari na kwamba yeye yupo pale. Imekuja katika hadithi, na hii ni hadithi ambayo imeripotiwa na maimamu wote wawili wakubwa wa hadithi, al-Imam Muslim na al-Imam al-Bukhari. Mtume salama anamaliza kuswali tahajjud usiku, anainua shingo, anamtazama mama yetu Aisha. Mama yetu anaripoti mwenyewe, anahadithia kuonesha namna ambavyo Mtume Muhammad salama alikuwa anawapa wake zake attention. Tazama, yani anachungulia, anaangalia, je, ameamka ama hajaamka? Sasa hii ni moja kati ya aspect ya kumpa mwanamke attention. Akiona unakuwa aware na uwepo wake pale, ni jambo kwake. Lakini kadhalika kudharauliwa kunatengua hisia za mwanamke. Kadhalika kutopewa zawadi, yani ile miamala ya kizawadi zawadi ikikosekana pale nyumbani, hisia zake zinakuwa hazipo katika level ile level ambayo imekusudiwa. Lakini kadhalika kutojaliwa, kutomjali mwanamke kunatengua hisia zake. Kadhalika kumpuuza, anaweza akakuita wewe usiitike na ukatoka nje. Hilo ni jambo baya sana katika ndoa, na mwisho wa siku mwanamke yule hisia zake ama kile kiwango, ile threshold ya hisia zake itakuwa inashuka siku baada ya siku, na ikitokea mgogoro hapo utakuwa ni mkubwa mno, wewe utaweza kuusolve. Sasa tazama, hii asili hii inakuja kutupa asili zingine, asili ya mwanamke kupenda ama kutamani sana kusifiwa. Hii asili ya hizi hisia ambazo tumezitaja kwamba moyo wake umekuwa oriented zaidi na hisia, anapenda kusifiwa. Mwanamke anapenda zaidi. Yani mapenzi ya mwanamke kwa mwanamume, yani mwanamke ana mapenzi zaidi. Yani kile kiwango cha mapenzi ukikipima kama ni kilo 8, ina maana kwamba kwa mwanamke kitakuwa ni kilo nyingi zaidi, kwa sababu yeye moyo wake umekuwa oriented kihisia. Tazama hapo anasema litaskunu ilaiha, mpate utulivu kutoka kwao. Kwa ni lazima wawe na qualities ambazo zitakuinamisha wewe kihisia. Moja katika quality hizo ni wao wanakuwa na mapenzi zaidi. Lakini kadhalika wivu unakuwa mwingi sana. Zimekuja hadithi na ni mutafaqun alayhi kama tunavyosema, mama yetu Aisha ana demonstrate ule wivu mbele mpaka ya masahaba. Na hii sio mada. Tazama kuanzisha ugomvi. Hii ya kuanzisha ugomvi Waislamu inatokea kule kule kwenye asili ya moyo wake. Mwanamke ni rahisi zaidi kuanzisha ugomvi. Jambo alikuwa la ugomvi kabisa, yeye atalichokonoa chokonoa mpaka ugomvi utaibuka. Kwa nini? Yeye ni kiumbe ambaye ameinamishwa na hisia. Kadhalika utaona hili jambo la kuanzisha ugomvi. Tazama katika hukumu ya kisheria, mwanamke ana vurugu pale nyumbani, vurugu zake zimesuluhishwa na nani, imeshindikana. Allah anatoa utaratibu, ametoa madaraja matatu pale. Moja, kumnasihi. Mbili, kumhama katika malazi. Lakini kadhalika anasema wapigeni. Katika sheria wanaeleza watu wa sheria ni kipigo ambacho ni light, kipigo chepesi. Tazama hapa, sijaona aya ndani ya Qur'ani ambayo inasema wao watupige. Pamoja na kwamba sisi tuna angalau tuna strength kulikoni wao, lakini inaonesha hapa kuna ishara hapa kwa mwanamke kwamba yeye ni mtu wa kuanzisha ugomvi, na hii inaunga kwenye hisia zao. Lakini kadhalika utaona kuna asili ya kususa ambayo tunaifungamanisha na kununa. Zimekuja hadithi katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananuniwa, na wakati mwingine mpaka siku nzima amenuniwa. Leo hii sisi katika ndoa zetu, mtu akinuniwa inakuwa kwake anashindwa kumudu ama kuvumilia. Kwa hivyo tunanasihiana kwamba tuvumilie. Unaweza kununiwa siku nzima, jambo la kawaida, ni asili ya mwanamke. Na kutofahamu hii asili inaweza kupelekea kuzua ugomvi mkubwa.
Kwa nini unununie mimi? Kwa nini unanuna bila sababu? Unatakiwa ujue kwamba ni asili yake. Lakini kadhalika kuna kuhurumiwa, wanapenda sana kuhurumiwa, asili yao hiyo, kumhurumia. Amejikata sehemu, basi onesha kwamba unamhurumia, ingia kwenye moyo wake. Lakini kadhalika kuna kubembelezwa. Hakuna viumbe katika uso wa ardhi wanapenda kubembelezwa kama wanawake. Wakati mwingine wewe anaweza akawa amefanya kosa yeye, wewe sasa mbembeleze, lakini mwenye kosa ni yeye, afu baadaye mwambie kwamba lakini wewe ndio ulikuwa umekosea. Kadhalika utaona kwamba wanapenda kuhudumiwa, na hii ya kuhudumiwa kuna mahala pengine kwenye Qur'ani imebainishwa pia. Lakini sasa utaona hizi asili yote ya mwanamke inaunga kwenye asili moja mama, ambayo nayo pia imebainishwa kwenye Qur'ani 34:4, ni asili ya mwanamke kutoweza kujiongoza ama kujisimamia. Kiumbe ambacho Allah amekiumba kwa mfumo huu hakitaweza kujisimamia, hakitaweza kujiongoza, na ndio maana mwanamume akafanywa kuwa msimamizi na kiongozi kwa mwanamke. Sasa unaweza kuona hii ni asili ya namba moja ya mwanamke. Lakini kuna angalizo hapa, mwanamume kama khalifa kiongozi anatakiwa ajue kutofautisha baina ya tabia za mwanamke ambazo ni acquired kupitia malezi yake na uzoefu wake wa maisha na hii asili. Je, mwanamume anaweza kutofautisha? Ukishindwa kutofautisha, wewe unaweza ukashindwa kumiliki nyumba yako. Kwa mwanamume anatakiwa akae chini, amstadi mwanamke, amuelewe vizuri na ajue kwamba hii ni asili, hii ni tabia yake, hii ni acquired behavior, hii ni asili yake, uweze kutofautisha. Tazama pia kuna asili nyingine ambayo Allah amebainisha kwenye Qur'ani. Unajua wale Makureishi makafiri na nini walifika hatua mpaka wakamnasibisha Allah na watoto wa kike, kwa maana kwamba na wanawake, kwamba Allah amejitwalia watoto wa kike. Sasa Allah anawajibu, anasema kwenye sura 43 aya nambari 18, anasema awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami khairu mubin. Akasema Allah, yani wanamnasibisha na hao wanawake ama watoto wa kike, ambao sasa hao watoto wa kike wao ni asili yao ni mabishano, lakini kadhalika yani hawawezi kusema kwa bayana kwenye mabishano na kwenye migogoro. Kwa hiyo kuna asili ya mapambo ametaja hapa alhilyat, lakini kadhalika kuna asili ya mabishano, na kwenye mabishano ama kwenye migogoro hawawezi kusema kwa bayana. Kwa Allah ananasibisha na asili hii. Ukisoma katika Tafhimul Qur'an anasema Abul Ala Maududi kwamba hapa Allah anatubainishia asili mojawapo miongoni mwa asili za wanawake, kwa maana kwamba Allah amewaumba kwa asili hiyo, na hiyo ni sehemu ya mtihani wetu sisi. Yeye mwenye makosa, yeye anakupandia juu wewe, tena anaweza kukwambia nipige, na hii inaonekana mara nyingi. Anaweza akavua na nguo zake, anakuja umpige. Wao wana asili ya wakati wa conversation, majibizano, mazungumzo pale ndani, hawawezi kutamka kwa bayana. Na hii inatuletea kwenye asili nyingine kwamba wao wanaanzisha ugomvi, lakini kadhalika wanavutia kwao, yani wanataka wao ndio wawe sahihi. Yani yeye ndio shida, lakini yeye anataka aonekane sahihi, na anaweza akatamani kuonekana sahihi na mji mzima ama na ndugu wote, ndugu wa kwa mke, ndugu wa kwa mume, wote wamuone yeye yuko sahihi. Sasa mwanamume anatakiwa ajue kwamba hiyo ni moja ya asili yake. Kama wewe katika nafsi yako inakudhihirikia kabisa kwamba wewe huna shida, basi elewa kwamba hapa kuna vitu viwili, ama hii asili imeoverwhelm tabia, ama tabia imeoverwhelm hii asili. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha baina ya asili hii na tabia yake ambayo ameacquire. Maana wengine ni tabia tu zimekuwa acquired kupitia malezi ama kupitia uzoefu wa maisha. Kwa hivyo hii ni asili ya mwanamke. Sasa kwenye mapambo ni asili yao pia, kama ilivyosema kwenye aya hii. Wamelelewa kwenye mapambo, wao wenyewe wamejilea pia kwenye mapambo. Yani ile transformation yao tangu wanazaliwa mpaka kuja ukubwani ni mapambo, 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 mapambo. Sasa mwanamume anapasa kufahamu hilo, kwa maana kwamba amkidhie hii haja, amiti demand ya hii asili yake, asili ya mwanamke huyu, amiti demand ya mapambo. Mwanamke awe na mapambo, mwanamke avae nguo zenye mapambo kwa mujibu wa sheria. Mwanamke kadhalika awe na mapambo yenye kuvaliwa. Kwa mfano nimeorodhesha hapa bangili, mwanamke awe na hereni, Mwanamke awe na mikufu, mwanamke awe na cheni, awe na shanga, awe na pete, awe na lipstick, ama nadhani wanasema lip shine kama sijakosea. Wanasema pia awe na vipini. Kuna namna fulani wanavaa vile vipini nyumbani kwake. Kwa mwanamke awe na hizi qualities kwa sababu zina complement kwenye asili yake. Wewe unapomnyima hizi qualities, unaposhindwa kumtekelezea hizi qualities, wewe unafanya unapinzana na asili yake. Kwa hiyo ile nishati yake katika ndoa itakuwa inaporomoka siku baada ya siku, na automatically wewe utakuwa unajidhuru wewe. Wewe unaweza kusema kwamba mimi sina nguvu za kiume, lakini kumbe wewe ndio sababu. Lazima upate mwitikio kutoka kwake, na mwitikio ule unachochewa. Kuchochewa kwa mwitikio ule ni wewe umhudumie yule kwa mapambo, kwa sababu ni asili yake. Mtengenezee utaratibu wa kisheria wa kuvaa mapambo yake, wa kutumia mapambo yake, kwa sababu ni asili yake, ni dimandi, ni mahitaji yake ya asili. Lakini kadhalika zimekuja hadithi nyingi na muda wetu hautoshi wa kuzibainisha hizi hadithi zinazobainisha mapambo kwa mama zetu wake za Mtume Muhammad sallama na wake za masahaba na kadhalika, na wao walikuwa na compliment hii asili. Kwa hivyo sisi tuwe makini na namna tunavyoamiliana na wake zetu, isiwe sisi ni wagumu, maana wapo wanaume wagumu. Mwanamume hataki mke wake apendeze na wala hana habari na kupendeza kwa mke wake. Wapo wanamume ambao mke anafua nguo anaanika kwenye kamba pale, kuanzia huku mpaka kule ni suti tupu, lakini mwanamke ana juba moja nalo limetoboka ama linavutika, ukilivuta linavutika mpaka kule, juba hilo la shilingi 5,000 2,000. Hana habari na mke, yeye ni suti amebadilisha si nini, kabadilisha, yuko smart, kamtazame mke. Hii ni hatari. Wewe utakuwa unatengeneza bomu, ikitokea mgogoro wewe kusolve itakuwa ni shida. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya asili za mwanamke na muda wetu hautoshi. Kwa hivyo tutabainisha kwa ufupi sana hizi asili. Asili nyingine ya mwanamke Allah anaitaja katika sura hii ni sura Bakara aya nambari takriban 233 kama sijakosea. Allah anasema uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa usiku wa saumu. Hapa Allah anabainisha ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema lailata siyam rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa ninyi makhalifa viongozi, rafathu ila nisaikum. Hili neno rafathu lina habari nzito. Nimeleta hapa tafsiri mbili, na hii ni tafsiri kutoka kwenye kamusi za Kiarabu. Hii rafathu inatajwa kama kuingiliana nao, kuamiliana nao, lakini asili ya hii rafathu ni michezo baina ya mke na mume. Ni wangapi miongoni mwetu kina baba, kina kaka wanapata muda wa kucheza na wake zao? Hata kama uko busy, lakini ule muda unaopata utumie kucheza naye, kwa sababu ni asili, una compliment asili yake. Kama humpi hiyo nafasi ya kucheza naye, wewe utakuwa unagombana na asili yake. Mwisho wa siku wewe unampunguzia nishati na wewe unajipunguzia nishati. Matokeo yake alitakiwa afike mwisho, hatofika kwenye majambo yenu ya tendo la ndoa. Then unakuja kulalamika kwamba na upungufu wa nguvu za kiume, unatumia madawa mbalimbali huko, unazidi kujidhuru. Unaweka kwenye mwili wako kitu tunaita biological concentration. Mwisho wa siku, baada ya miaka kadhaa, figo limefeli, kisa dawa za kisuna za kuongeza nguvu za kiume, na zimeenea tena, zinaitwa za kisuna na wala hakuna ushahidi kwamba hizo za kisuna. Misikitini humo zinauzwa nyingi sana, lakini kumbe shida ni mwanaume. Lakini mara nyingi malalamiko ya mambo haya wanapelekewa wanawake, lakini kesi nyingi ni za wanaume. Sasa tazama, hii ni michezo ya kukimbizana baina ya mke na mume, ni michezo ya kurushiana vitu fulani fulani, hata maji uani wakati mnaoga, na zimekuja hadithi. Lakini kadhalika kuna michezo ile habari nzima ile ya mke na mume pale kitandani na kadhalika na kadhalika. Lakini kadhalika kuna ile michezo ya kutania tania hivyo, mwanamke anahitaji hiyo, na tunakuja kuwasema hapa kwa sababu watu hawaji kwenye madarasa. Wanamume ukiwaambia darasa kuhusu ndoa hataki, bali anataka mkewe ndo aende kwenye darasa, afu yeye haendi. Na wakati yeye ndio kiongozi, yani yeye ni kiongozi kwenye masala mengine na masala ya ndoa yote. Mambo ya tendo la ndoa yeye ni kiongozi, mambo sio ya kuandaana kwenye ndoa yeye ni kiongozi. Njoo kwenye darasa, sitaki, siji, mke wangu nenda. Matokeo yake Yeye mke anajitahidi kuhudhuria madarasa mbalimbali, yeye hana, na akiambiwa kuelekezwa ama kushauriwa jambo fulani pale hataki. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Sasa tazama kamusi ya Hansware inabainisha, nasema hilo neno maana yake ni kujichetua. Mume wakati mwingine ajichetue chetue pale nyumbani, fanya vimizaha mizaha pale, sababu una compliment asili ya mkeo. Lakini kadhalika kuna kutoa maneno ya kuhusu mapenzi, yako maneno mengi sana. Tumia hayo maneno. Maneno ni silaha kwa mke. Lakini kadhalika kuna maneno ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuyatamka nje, lakini unaweza kuyatamka ukiwa na mke wako ndani. Sheria imekuruhusu ya mapenzi yale. Habari ya ugumu kuwa mwingi kwa mwanamke ni hatari. Moja, nitawapeni siri wanamume. Habari ya kufoka sana nyumbani ni hatari kubwa. Ukifoka sana moyo wako unaitika. Ukiitika unakuwa mgumu. Ukiwa mgumu wewe unakosa huruma, unakuwa ni mtu ambaye huhudumii familia, unakuwa ni mtu ambaye hujali yanayotokea kwenye familia yako, unakuwa ni mtu ambaye hujali yanayomkuta mke wako. Hata mke wako awe na kazi nyingi vipi, amechoka, wewe hujali. Kwa sababu gani? Moja katika sababu ni wewe moyo wako umekuwa mgumu kwa sababu unafoka foka mara kwa mara. Kwa wanamume tujizuie kufoka mara kwa mara. Foka tu hata mara moja kwa mwezi, ama mara moja ndani ya miezi 6. Muda wote wewe hebu relax, kuwa na ile toni ya chini, kwa sababu unafahamu kwamba huyu ana asili ambayo mimi nikimfokea, nikiongea kwa sauti kubwa, napunguza nishati yake ya kihisia. Ile threshold ya kihisia inashuka ya kwake. Mwisho wa siku mnajidhuru mimi. Nikihitaji jambo langu sipati inavyotakiwa, napewa chini ya kiwango. Matokeo yake nakuwa sina utulivu. Kwa hivyo hizo ni asili ambazo tunabainisha. Lakini kadhalika kuna kamusi ya Edward William Lane. Hii inasema, imetoa kifungu kinaitwa kifungu cha Kiarabu rafatha bimraatihi. Hiki kifungu kamusi hii imekibainisha hivi kwamba alimbana mke wake na alimbusu na akaongea naye maneno yanayotokana na kuchechemuliwa kimapenzi ama kimatamanio yanayomtia majaribuni mwanamke. Lakini kadhalika na akafanya matendo mengine yanayohusiana na hayo ya kimapenzi mapenzi. Kwa hiyo kumbe Allah hapa, Allah anatuambia hivi, chezeni na wanawake na wake zenu kimahaba, ile michezo michezo ile chezeni nao. Si wakati ule tu wa tendo la ndoa peke yake, hapana, hata wakati mwingine fanyeni hivyo, kwa sababu ni asili yao, mna compliment wao mahitaji yao ya kimwili, mahitaji yao ya uumbwaji wao, wana mahitaji. Mahitaji ya mwanamke si chakula tu, wala si nyumba ya kukaa, bali mahitaji ya mwanamke ni mengi. Miongoni mwa mahitaji hayo ni hizi asili zake ziwe complimented. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna jukumu kubwa sisi kama khalifa wa kuhakikisha kwamba tuna compliment zile asili za wake zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi waje wa Allah, watukufu wa Islam, wa baba, wa kaka wanaotarajia kwenda kuoa, na sisi ambao tupo kwenye ndoa, na kadhalika tunaotaraji ama wanaotaraji kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Hii mada ni pana, na kila nikifikiria habari ya muda, nishati ya moyo wangu inashuka. Yaani nashindwa nielezee kipi niache kipi. Sasa nitaeleza ya mwisho ili tumalize hotuba yetu, sababu muda umetuishia. Moja hii ya mwisho katika hotuba yangu ya pili ni premenstrual syndrome. Katika tiba hii premenstrual syndrome ni kipindi kile cha wiki 2 kabla ya mwanamke kuingia hedhi na ule muda wa hedhi wenyewe. Muda wa hedhi kwa kawaida ni takriban siku 3 mpaka siku 4 mpaka siku 5 mpaka siku 6 mpaka siku 7. Sasa jumlisha wiki 2, jumlisha na siku 7. Maana yake unapata siku ngapi? Wiki 2 siku 14 na siku na 7 zingine zinakuwa siku ngapi? Takriban 21. Sasa tazama hiki kipindi chote hiki mwanamke anapitia kwenye hali tunaita premenstrual syndrome. Premenstrual syndrome maana yake ni kwamba anapata mabadiliko ambayo yanatokana na mabadiliko ya mfumo wake wa hormone.
Ama zile systems zake zinavyokwenda sambamba na namna ambavyo anatakiwa awe na inakuwa ndio ni hali yake ya kiafya. Yaani afya ya mwanamke msingi wake ni huu mzunguko wa hedhi ambao una siku takriban 28 mpaka 30, 34 na kadhalika. Sasa tazama, katika kipindi hiki mwanamke anabadilika kihisia kwa sababu ya hizi hormones zinabadilika. Takriban 90% ya wanawake duniani wanapata hali hii ya mabadiliko katika kiwango cha kati na kati. Lakini usisikie kwamba ni kiwango cha kati na kati ukaona ni jambo la kawaida. Hapana, ni kiwango cha kati na kati, lakini ni shida kwenye ndoa. Na wewe nakupa assignment, nenda kakae na mke wako akufundishe mzunguko wake ulivyo, alafu hifadhi huo mzunguko, mchunguze kila kipindi ambacho wewe unagombana naye. Utagundua kwamba mara nyingi zinapofika hizi siku utagombana naye na utabakiwa na takriban wiki moja tu ya kukaa kwa amani. Mara kuna kwenye nyakati mwanamume anakosa amani ndani, kumbe ni shida ni hii premenstrual syndrome. Lakini kadhalika tumesema kuwa makini uweze kutofautisha kati ya premenstrual syndrome na tabia yake ambayo tumesema ni acquired behavior wakati wa malezi na wakati wa uzoefu wake wa maisha. Kuna tabia ambazo wanawake wameziacquire ambazo zinaleta shida katika ndoa. Sasa kuna hizo na kuna hii premenstrual syndrome, ujue kutofautisha. Sasa hawa 90% wao wanakuwa ni moderate baina baina, lakini si jambo dogo kwao, ni kubwa na kwenye ndoa ni kubwa, linatosha hili ni significant kusababisha kuzua mgogoro mpya ama kuamplify mgogoro uliokuwepo ama kuvunja ndoa kabisa. Na nawahakikishieni kwa asilimia kubwa miongoni mwa ndoa zilizo nyingi zinavunjikia hapa kwenye premenstrual syndrome, kwa sababu 20% ya wanawake duniani wanakuwa na severe ama acute premenstrual syndromes. Hizo syndromes ni zipi? Nazitaja hapa haraka haraka. Moja, wanabadilika ari yao inakuwa nyingine, ile mood inakuwa nyingine kabisa. Lakini kadhalika hasira zinakuwepo nyingi, kadhalika mwitikio wa hali ya juu, wanakuwa na ile sensitivity, kitu kidogo sana kimekuzwa, jambo dogo sana hapa, mimi hapana, mimi kabisa mambo, mimi siwezi hii ndoa kabisa, mimi sitaki kabisa. Jambo dogo mno ambalo ukipeleka kwa watu wanaona kabisa mbona hapa hamna shida yote, lakini zipo ndoa zinavunjikia wakati huu. Kwa sisi kama makhalifa viongozi tunapaswa kufahamu asili hii ya mwanamke. Kadhalika kupanic, kadhalika mawazo, anakuwa na mawazo tu, yani bila sababu za msingi, amejikumbata kumbata, mara kaweka mkono shavuni, una shida gani? Mimi niache tu, mimi sijisikii vizuri. Una shida gani? Kumbe ni hii premenstrual syndrome. Kadhalika kuna wasiwasi, anakuwa na wasiwasi ama hofu hofu fulani, lakini kadhalika anakuwa anasusa susa, ananuna nuna, anasusa susa. Lakini kadhalika kunakuwa na habari ya kukosa umakini, hayuko makini kabisa. Umempa maelekezo haya hayatekelezi, mara huku mboga zimeungua, mtoto kule tukafanyaje? Anakuwa kama vile hana utulivu, hana ile calmness, hana kabisa. Kadhalika kukosa hamu ama shauku ya tendo la ndoa. Sasa nakuhesabia siku hapa, una siku 21 za kutopewa mapenzi inavyopaswa ama kutopewa kabisa, siku 21 kwenye kila mwezi wa maisha yako. Unaona habari hapa, kuna mlango unafunguka hapa wa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Kwa unaweza kuona kwamba sheria za Uislamu ziko perfect, afu ziko very comprehensive. Yaani jambo ambalo limekuwa ni sababu ya sheria fulani kushuka. Yaani ile sheria inapokuja haikusanyi jambo hilo tu, inakusanya kila jambo linalounga pale. Sio tunaelewana? Yaani sheria za Kiislamu ni comprehensive, ni inclusive, zinabainisha ama zinakusanya yote yanaunga hapo kwenye hilo jambo. Sasa habari ya mke wa pili, wa tatu na wa nne, angalia ilivyo inavyopata sasa hapa jambo lake. Una mke mmoja na bahati mbaya yupo kwenye 20% ambao ni acute. Hii acute maana yake ni kwamba anaweza hata kukufanyia jambo ambalo kwa kawaida wewe utamshangaa maisha yako yote. Kwa hii acute anaweza hata kushikia kisu hapa. Hii acute premenstrual syndrome, anaweza kukutukana matusi ambayo wewe hujawahi kutukanwa, na ukajikuta kwamba wewe unaanzisha ugomvi ama unampiga ama unafanya matukio mabaya, na hapa kuna watu wanaua. Acute premenstrual syndrome.
Nani ambaye anazingatia haya? Na ndoa nyingi zimevunjikia hapa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na subira. Jambo limetokea baya baya pale nyumbani, kuwa na subira tu. Na ukumbuke kwamba wana asili pia, pamoja na tabia zao wana asili. Sasa tazama, inaunganika tabia acquired, alafu inaunganika premenstrual syndrome. Utakaa hapo ndani wewe. Kwa hivyo ya mwisho katika hizi ni kulialia ovyo. Jambo dogo machozi, wewe ujue kumbembeleza, la sivyo hiyo ndoa haitoishi. Muda mfupi tu utapewa kwa mashehe, watasuluhisha, watashindwa, utaoga, utashindwa, kumbe shida ipo nyuma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i rashidin Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilahi al-awwalina wal akhirina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. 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 Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salam.